Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmadi Khalifatul Masihi Thani radhiallahu anhu anasema, ikiwa mtu kwa mfano akuulize unafikiria nini kuhusu sisi, badala ya kumjibu mtu anayemuita Muislamu mwenzake kafiri, yeye ndo kafiri mwenyewe. Na kwa njia hii, badala ya kumtia katika majaribio, Muahmadia anapaswa kumueleza kwamba kazi ya mtu mwenye tabia nzuri si kuuliza unafikiria nini kuhusu sisi, bali anapaswa kuona ni ukweli upo wapi au Mungu yu upande gani. Ikiwa Mirza Sahib Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam alikuwa mkweli, basi ukweli huo unapaswa kukubaliwa, hata kama tunafikiria nini kuhusu yeye. Ikiwa uamuzi ungefanywa kwa njia hii, je, Uislamu ungeweza kuenea? Uislamu unakataa imani zote zingine. Kisha je, mtu yeyote angekubali Uislamu? Ukweli unapaswa kuonekana. Kila kitu kinapaswa kuachwa kwa ajili ya ukweli. Ikiwa Mirza Sahib atathibitika kuwa sahihi na ikathibitika kwamba alikuwa akatoka kwa Mungu, basi inapaswa kuachwa kila kitu ili kumwamini. Niambie, kwa nini tusiache? Leo Waislamu ni wengi, lakini wanadhalilishwa. Hapo awali walikuwa wachache, lakini walikuwa na heshima. Kwa hivyo usidhani kwamba Uislamu unadhoofika kutokana na mgawanyiko, lakini kadiri ya watu wengi wanavyoingia katika dhehebu lililoundwa na Mungu, ndivyo Uislamu utavyoenea haraka. Uislamu haukuenea kutokana na wingi wa Waislamu hapo awali, wala hautoendelea sasa. Hapo awali ulifanikiwa kwa neema ya Mungu, na sasa pia utafanikiwa kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo, ikiwa Mirza Sahib atathibitika kuwa sahihi, basi kikundi kidogo kilichomwamini kitashinda ulimwengu. Na mtu anayeacha vitu vyake kwa ajili yake ndiye anayeweza kufanikiwa, na yeye ndiye mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo, kwanza fanya utafiti ili ujue kama dai la Mirza Sahib lilikuwa la kweli au la. Ikiwa itathibitika kuwa la kweli, basi ni muhimu kuacha kila kinachokuzuia kuitii amri ya Mungu. Je, Mungu mtukufu hakufikiria kuhusu Uislamu wakati alipounda dhehebu jipya? Mungu aliunda dhehebu jipya na kulitenga na mengine, na ndiye atakayekuza kama alivyoahidi.